Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba kuuliza swali kwa sababu hao watu wanadaiwa. Je, hatuoni kwamba wameitia hasara halmashauri alafu na saizi bado wanaendelea kutumia utumishi ambapo wametumia fedha kwa ubadhirifu?
Nitaka nijue tu kwamba wale walionyang'anywa posi kwenye vituo vyao kule kuna utaratibu gani uliofanyika kwamba pamebaki wazi ama kuna wengine wamebadili wanaendelea kukusanya.
Halmashauri hii tuna tatizo kubwa ambalo lilifanyika nyuma kabla mimi sijafika kama mkuu wa wilaya, lakini halmashauri ilikuwepo. Kabla mkurugenzi hujafika kama mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya, lakini halmashauri ilikuwepo, ambapo kuna kiwango kikubwa cha fedha sasa ambacho kilikusanywa lakini hakikuwasilishwa kwenye account benki. Jambo hili hatuhitaji aje waziri mkuu ndo aje kulisema, tunajua. Na kama kuna mtu fedha ilipotelea kwake ahusishwe, ashiriki kurudisha hizi fedha. Fedha ni za umma, hatuhitaji mtu yeyote aje atusemee. Kwa hiyo naomba hili nilizungumze bila aibu, bila kutafuna maneno kwenye baraza hili. Yaani hatuhitaji waziri mkuu aje atusemee, na akifika mimi wa kwanza kumkumbusha, japokuwa najua yeye anakuwa na taarifa tayari. Hatuhitaji mkuu wa mkoa aje atusemee, na akifika mimi wa kwanza kumkumbusha. Hatuhitaji mwenyekiti wa CCM wa mkoa ama wa taifa ama makamu mwenyekiti aje atusemee, na akifika mimi wa kwanza kumkumbusha. Fedha hizi ni za umma, zirudishwe. Waheshimiwa madiwani, zirudishwe. Kama mtu alitumia fedha akafanya mambo yake, alikosea, serikali tunazitaka tupeleke kwenye huduma, tunataka fedha zirudi. Na ninyi madiwani, nataka kwenye hili tuungane, sauti yetu moja, fedha zirudi. Na ndio msimamo wa kamati ya usalama wilaya ya Momba. Kama mtu alitumia fedha, mkurugenzi, ni mawili: ama muingie mkataba kwamba yupo kurejesha fedha na lini anakuwa amemaliza kurejesha, na kama alitumia fedha hana mpango wa kurejesha, tumkute mahakamani.
Kwa halmashauri ya Momba kuanzia mwaka 17, 18, 18, 19, 19, 20 mpaka mwaka jana, mwaka wa fedha 2021, kumekuwa na madeni mengi sana kwa watendaji wetu wa vijiji na baadhi ya watumishi kama maafisa ugani ambao walipewa zile POS, zile mashine za kukusanyia mapato, walikusanya mapato hawakuzipeleka benki. Kiasi cha deni ambalo limelimbikizwa kwa miaka hiyo ilikuwa zaidi ya milioni 800. Hasa mwaka jana kwa hatua tulizochukua, kimsingi nilipohamia hapa, hatua tuliyochukua ni kunyang'anya POS zote kutoka kwa watendaji wale wanaodaiwa, na zile POS tukawaajiri wale vibarua, tukawapa POS kwa ajili ya kukusanya. Kwa hiyo watendaji wale wenye madeni hawana POS. Na kuanzia mwaka jana mpaka sasa hivi hatujatengeneza madeni mapya. Sasa hilo deni la milioni 800 na zaidi, baada ya hatua mbalimbali kuchukuliwa, watumishi 52 ndio wale walikuwa wanadaiwa fedha hizo. Na baada ya hatua hizo kuchukuliwa, marejesho mengi yamefanyika. Sasa hivi deni lililobaki ni milioni 602. Kwa hiyo angalau kuna marejesho yameshafanyika. Hatua tulizochukua, kuna watumishi 39 ambao tayari wako kwenye hatua mbalimbali za vyombo vya kisheria. Wengine wako mahakama ya mwanzo, wengine wako mahakama ya wilaya, wengine wako polisi, wengine wako TAKUKURU. Watumishi 13 wamekubali kulipa madeni yao, tumeingia nao mkataba hapa, wanarejesha kidogo kidogo. Hao hatukuwapeleka kwenye vyombo vya kisheria kwa sababu tayari wameshakiri, wametumia pesa na wanarejesha hizo fedha. Lakini pamoja na kukiri kurejesha hizo fedha, hatutawasamehe. Hatua zingine za kiutumishi zitafuata baadaye. Kwa hiyo hatua hizo tulizochukua zimesaidia kwa kiasi kikubwa kurejesha hizo fedha na kuzuia tena watu kukaa na fedha mikononi au kutumia fedha za serikali, tatizo hilo kutokujitokeza tena.
Sasa vivyo hivyo, ninachoweza nikakisema mpaka sasa, yako makundi kama ambavyo kwenye baraza la madiwani mtaalamu wangu, yani mkurugenzi mtendaji, amesoma. Wako watumishi ambao wamechukuliwa hatua za kisheria, wamepelekwa mahakamani kwa kesi za madai, Na wengine wanadaiwa fedha ambazo ni tofauti. Wako wengine wanaodaiwa zaidi ya fedha shilingi milioni 5, milioni 10, kila mmoja na kiwango chake ambacho ina maana alisababisha kukichelewesha kukipeleka benki.
Safirisha mizigo yako kutoka China, miji ya Yiwu na Guangzhou kwa kutumia kampuni pendwa, kampuni ya Star Cargo. Huduma zetu ni masaa 24 katika siku za wiki. Bei zetu ni nafuu sana. Tunatoa mizigo bandarini kwa jina lako. Dokumenti zote utazipata kwa jina lako kwa kila malipo yatakayofanyika. Tunatoa huduma za kununua mizigo China. Kila bidhaa ina bei yake kwa CBM. Utapata mzigo wako ndani ya siku 35 na hutopata usumbufu wa kuchelewesha mzigo wako bandarini. Mizigo ya Malawi na Zambia inapitiliza, yani transit mpaka Kasumulu Songwe Custom na Tunduma na Konde Custom. Kumbuka tupo jijini Dar es Salaam, jengo la Ushirika, ghorofa ya 13, Mnazi Mmoja. Kwa maelezo zaidi unaweza kutupigia simu namba 0627 911 800. Narudia tena 0627 911 800. Star Cargo ni suluhisho pekee.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.